Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Betty Tesha. Namshukuru Mungu sana kwa mambo aliyonitendea, ni mengi sana anzia kule Jogoo. Ila hili la hapa ndo naona ametisha zaidi.
Sema amina sana.
Nilikuwa nauza magari yangu mawili. Sasa kila mteja akija akiulizia bei anasikia anasema nitakuja tutamalizana. Akienda harudi tena. Kila akija wanaondoka hawarudi tena. Sasa nikamwambia mume wangu ngoja nipeleke kanisani zikaje. Nilipozileta Ijumaa juzi nikamletea mtumishi. Shangaa juzi kwenye mkesha tulikuja hapa siku tatu kukesha. Siku ya pili huwa kawaida tukimaliza maombi huwa napiga simu nyumbani kwamba watoto wako salama. Kwa hiyo siku ile ya pili tumemaliza kunywa uji, nikaenda nikapiga simu nikakuta miss call tatu za mume wangu. Nikasema kuna nini nyumbani?
Mkiwa hapa hapa kanisani.
Nilikuwa hapa kanisani tumemaliza tu kunywa ule uji siku ile ya pili. Nikasema kuna nini nyumbani? Miss call tatu sio kawaida yake. Nikapiga simu kwanza kwa mtoto nikamuuliza kwanza huko nyumbani mko salama? Akasema tuko salama, tunaendelea vizuri. Akaniambia na baba kamaliza kazi yake vizuri? Wakaniambia eh. Nikapiga sasa kwa baba. Nikamuuliza za kazi nzuri, mnaendeleaje salama? Mungu namshukuru Mungu, gari limepata mteja na lishaondoka sasa hivi limeondoka.
Hebu ongeza tena mikono yako. Na ulikuwa unauza kwa muda gani kupata mteja?
Kama mwaka mmoja hivi. Wakija wanaondoka, kija wanaondoka.
Unatafuta.
Nikamwambia mume wangu si kitu cha kawaida hiki.
Kwa hiyo baada ya kuombewa na kufunga yale maombi tuliyotangaza, siku ya pili ya maombi ukapata mteja.
Ndio nikapata mteja.
Hebu sema Yesu anaweza sana. Hebu tumtukuze Yesu jamani. Kuna watu wanazuia vitu vyako, ukimkabidhi Mungu, Mungu anakufanyia njia. Hebu chapa tena mikono kwa utukufu. Ehe.
Kwani nimeshangaa sana Yesu, nikasema Yesu wa kuhani anatisha sana, yaani anajibu kwa haraka sana. Kwa sababu mimi tangia nimekanyaga madhabahu ya Kuhani Haule, yani nashangaa kwa sababu amenitendea double double. Yaani kule ndio alinitendea double double mpaka nilishangaa, nikamuuliza mume wangu, hebu nini katika makanisa yote ninayozunguka sijawahi kuona makanisa yenye nguvu kama haya. Nikamwambia hey, yani mpaka yani mchungaji yuko pale anaona kila kitu nyumbani kama kioo, unajiangalia kwenye kioo, siamini.
Hebu chapa makofi yako kwa Yesu aliye hai. Kwa nini uchape makofi wewe? Hebu ongeza utukufu wa Yesu aliye hai.